Mfanyabiashara Mtanzania Rostam Azizi amesema kwamba ukaribu wake na viongozi wa Afrika Mashariki hautadunisha uhuru wa habari katika shirika la habari la Nation Media Group NMG. Hii ni baada ya bilionea huyo kununua shirika hilo na kuwa mwanahisa wake mkuu. Kampuni yake ya Taarifa Limited imetangaza kununua hisa zote za NMG zilizokuwa zinamilikiwa na mfuko wa maendeleo wa Aga Khan. Hii inamaanisha kwamba Aga Khan anajiondoa rasmi kwenye shirika hilo baada ya miaka 66. Rostam alizungumza na wanahabari mapema leo jijini Nairobi.
You touched on my closeness.
Umegusia ukaribu wangu na Rais William Ruto. Nilikuwa karibu zaidi na Uhuru Kenyatta kuliko nilivyo kwa Ruto. Nilikuwa karibu zaidi na Mzee Raila Odinga ambaye alikuwa mgeni wa heshima katika harusi ya binti yangu nchini Tanzania. Alisafiri kuja Dar es Salaam kuhudhuria harusi ya binti yangu na kurejea usiku huo huo. Kwa hiyo nina urafiki na nimekuwa rafiki na watu wengi sana waliokuwepo na hata waliopo sasa katika nchi zote jirani, kwa sababu naamini katika mahusiano. Hayo ni mahusiano binafsi na hayana uhusiano wowote na biashara. Ruto sio kiongozi wa kwanza ambaye ni rafiki yangu ama mtu ambaye namfahamu na yeye ananifahamu. Mtu ambaye alinialika kuja kuwekeza nchini Kenya alikuwa Uhuru Kenyatta. Alinipigia simu akasema njoo uwekeze, na nilipata leseni zangu zote za Taifa Gas kule Mombasa wakati wa uraisi wa Uhuru.
Lakini Rostam Azizi ni nani? Peter Mwangangi na maelezo zaidi.
Mfanyabiashara bilionea Rostam Azizi kutoka Tanzania amenunua Nation Media Group NMG, kampuni kubwa zaidi ya habari katika eneo la Afrika Mashariki na Kati. Kabla ya ununuzi wa Azizi, NMG ilikuwa ikimilikiwa na kiongozi wa dini na mfanyabiashara pia Mtukufu Aga Khan wa nne tangu mwaka 1959 alipoanzisha NMG. NMG inamiliki vyombo vya habari vikubwa kama vile magazeti ya Mwananchi na The Citizen nchini Tanzania, gazeti la Daily Nation na NTV. Na sasa uuzwaji wake umetikisa tasnia ya habari katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na wengi sasa wanajiuliza kampuni hii itakuwaje chini ya miliki mpya. Kampuni ya habari kumilikiwa na mfanyabiashara si jambo la ajabu, lakini kuna sababu kadhaa kwa nini wanahabari na umma kwa ujumla hushtushwa na kuwa na wasiwasi pale mfanyabiashara mkubwa anapomiliki chombo cha habari kama NMG. Kwanza, uzoefu unaonyesha kwamba mara nyingi chombo cha habari hujikuta katika wakati mgumu, hasa maslahi ya mfanyabiashara huyo yanapogongana na misingi ya kihariri ya chombo cha habari. Pili, kuna mashaka kwamba mabilionea hawa hawanunui vyombo vya habari eti kwa sababu wanaguswa na ustawi wa tasnia hii au kwamba wanataka kweli kutumikia umma kupitia tasnia adhimu ya habari. Tatu, mara nyingi wafanyabiashara hawa humiliki vyombo vya habari ili kuendeleza maslahi yao ya kibiashara, huku wakitafuta kulinda uhusiano wao wa kibiashara na serikali zinazoongoza nchi walizowekeza. Bwana Azizi anamiliki biashara nyingi hapa Afrika Mashariki na kwingineko, kuanzia sekta za kilimo hadi ujenzi. Tanzania kwa mfano, anamiliki biashara kubwa katika uchimbaji madini na nchini Kenya anamiliki biashara kubwa ya nishati ya gesi. Lakini juu ya hapo, Azizi pia ni kada wa muda mrefu na amewahi kuwa kiongozi mwandamizi wa chama tawala nchini Tanzania, Chama cha Mapinduzi. Ifahamike pia kuwa mfanyabiashara huyo si mgeni katika tasnia ya habari. Aliwahi kuwa mwanahisa mkubwa wa Mwananchi Communications kabla ya kununuliwa na NMG. Pia ni muasisi wa kampuni ya New Habari ambayo ilitangaza kusitisha uchapishaji wa magazeti yake Disemba mwaka 2020 kutokana na mwenendo mbaya wa biashara. Sasa mfanyabiashara na kada wa chama tawala anapomiliki chombo cha habari kikubwa kama NMG chenye majukwaa ya habari yapatayo 30 katika nchi nne za Afrika Mashariki na kufikia makumi ya mamilioni ya watu katika ukanda wote huu wa Afrika Mashariki, maslahi ya kihariri yanapogongana na yale ya kibiashara na kisiasa ya mmiliki wake, chombo cha habari huchukua mkondo gani? Azizi mwenyewe ameahidi kulinda na kusimamia uhuru wa kihariri wa NMG, lakini tunafahamu kwamba ahadi na uhalisia wa kila siku si mara zote huoana. Wapo wachache waliochapisha maoni yao mtandaoni wakionyesha wasiwasi, lakini wengi wanasubiri kuona mwenendo wa NMG chini ya mmiliki mpya.
Na awali nimezungumza na mhariri mwandamizi Neville Meena akiwa jijini Dar es Salaam, na nimemuuliza kuhusu wasiwasi wa baadhi ya watu kuhusu ukaribu wa Rostam na viongozi walioko madarakani. Je, hii ina maana gani kwa NMG na tasnia ya habari kwa ujumla? Tumsikilize.
Wasiwasi huo ni wa lazima kwa sababu unafahamu kwamba wafanyabiashara wanapokuwa karibu sana na serikali, tunatoa mwanya wa serikali kuingilia uhuru wa kihabari, na hili katika nchi zetu ni jambo la kawaida. Tutafahamu sana Kenya, lakini Tanzania limekuwa ni jambo ambalo hutokea kwamba mara nyingi serikali huingilia vyombo vya habari kwa maana ya kutoa maelekezo au kutoa amri pale isiporidhishwa na baadhi ya taarifa zinazochapishwa katika vyombo hivyo. Sasa kama Rostam Azizi, mfanyabiashara huyu yuko karibu na serikali, ni dhahiri kwamba inawezekana kwa namna moja ama nyingine kukawa kuna watu wakatumia, serikali ikatumia mwanya huo kuingilia vyombo hivi na uhuru wa kiuhariri katika vyombo hivi. Kwa hiyo wasiwasi huu ni jambo moja, lakini pengine uhalisia unaweza kuwa jambo jingine. Subiri tuone kile kitakachotokea baada ya Rostam sasa kuanza kusimamia usimamizi wake kamili katika vyombo vilivyoko chini ya NMG. Lakini pia anachukua nafasi hiyo baada ya kuondoka kwa watu kama Aga Khan ambao waliachia uhuru wa kiuhariri. Sasa ikiwa uhuru huo utaminywa na akaingia katika siasa zaidi, basi vyombo hivyo vitapoteza nafasi yake katika jamii. Kwa huu ni mtihani kwake na kwa watendaji wa vyombo hivyo waliopo. Kwa hiyo mimi nasema tunamwangalia Rostam kwa pande zote mbili, mafanikio aliyowahi kuyapata kwa kuanzisha Mwananchi na kampuni kawa kubwa, lakini kwa upande mwingine kama kiongozi wa CCM wa zamani ambaye uwepo wake huko unaweza kusababisha pia serikali ikaingilia chombo hicho. Lakini niseme tu kwamba yote yanawezekana, inategemea jinsi gani ambavyo yeye ameamua kuingia katika soko kubwa la habari katika Afrika Mashariki.